Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, pamoja na waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wote mliopo, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Arusha, waheshimiwa wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge, Dr. Tausi Kida, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, pamoja na makatibu wakuu wote mliohudhuria. Natambua uwepo wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CPA Charles Kichere, lakini pia pamoja naye Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania ndugu yangu Emmanuel Tutuba, Mheshimiwa Nehemiah Mchechu, msajili wa hazina, lakini pia na counterpart wako kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wenye viti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi na mashirika ya umma wote mliopo hapa, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama wazungumzaji walionitangulia, nami napenda kuanza hotuba yangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kushiriki kikao kazi cha tatu cha mwaka cha wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi, mashirika ya umma, wakala wa serikali pamoja na kampuni ambazo serikali na umiliki wa hisa chache, ili kujadili kwa pamoja namna bora ya kuendesha mashirika na taasisi zetu kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiye aliyealikwa kufungua kikao hiki, amenipa heshima ya kumwakilisha kutokana na yeye kutingwa na majukumu mengine mengi ya kitaifa. Mheshimiwa Rais anawasalimu na anawatakia kikao kazi chema na chenye tija. Labda niwaibie tu, Mheshimiwa Rais anafuatilia kikao hiki akiwa ofisini kwake hivi sasa. Naomba tumpigie makofi tena. Ndugu wenye viti wa bodi na watendaji wakuu, mashirika ya umma, taasisi na wakala za serikali zina nafasi kubwa katika kuchochea ukuaji wa uchumi wa dunia na uchumi wa nchi moja moja, na hivyo kuchangia upatikanaji wa huduma bora za jamii. Kwa mujibu wa taarifa ya OECD ya mwaka jana kuhusu umiliki na utawala wa mashirika yanayomilikiwa na serikali, kati ya mwaka 2000 na mwaka 2023, idadi ya mashirika ya umma iliongezeka kutoka 34 hadi 126 kati ya mashirika 500 yenye ukwasi mkubwa zaidi duniani. Na hii ni taarifa inatoka jarida linaitwa Ownership and Governance of State-Owned Enterprises ya OECD 2024. Aidha, hadi kufikia mwaka 2023, mashirika ya umma yalikuwa yametoa ajira takriban milioni 21, kumiliki mali zenye thamani ya dola za Marekani trilioni 53.5, kuzalisha mapato ya dola za Marekani trilioni 12 na faida ya dola za Marekani bilioni 730 kwa mwaka. Hapa nchini kwetu, serikali imewekeza takriban shilingi trilioni 86.29 katika mashirika na taasisi za umma.
Huu ni uwekezaji mkubwa sana ambao unatarajiwa kuleta faida kwa serikali na kugusa maisha ya wananchi moja kwa moja kupitia huduma bora za jamii, ajira endelevu na kuchangia pato la taifa. Hivyo usimamizi madhubuti wa taasisi na mashirika ya umma ni miongoni mwa ajenda kuu za serikali ya awamu ya sita ili kuhakikisha uwekezaji huu unazalisha tija na thamani kwa taifa. Na kwa msingi huo, serikali imeipa dhamana Ofisi ya Msajili wa Hazina kusimamia mashirika ya umma ili yaendelee kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa na kuimarisha ufuatiliaji wa mashirika na taasisi zilizobinafsishwa ili kuhakikisha kuwa mikataba inatekelezwa ipasavyo, ikiwa ni pamoja na kusimamia mali na mitaji ya serikali. Ndugu washiriki wa mkutano huu muhimu, hadi sasa jitihada za mageuzi katika usimamizi na uendeshaji wa taasisi na mashirika ya umma zinaonesha matokeo chanya. Na hapa napenda kuipongeza wizara mama pamoja na Ofisi ya Msajili wa Hazina kwa kazi nzuri sana ambayo wamefanya katika kipindi kifupi. Kama alivyobainisha Msajili wa Hazina, moja ya vipimo muhimu vya mafanikio ni ongezeko la mapato yasiyo ya kodi mwaka 2019-20 hadi kufikia shilingi trilioni 1.028 mwaka 2024-25, ambalo ni ongezeko la asilimia 30. Lakini tumeambiwa hapa kwamba matarajio kwa mwaka huu wa fedha 2025-26 ni kufikia shilingi trilioni 2. Hata hivyo, pamoja na mafanikio hayo, ni muhimu kuzingatia kuwa mashirika ya umma, taasisi na wakala za serikali zinapaswa kuhakikisha zinatekeleza kwa ufanisi wajibu wake na kufikia malengo ya kuanzishwa kwake. Kwa kuzingatia malengo ya kuanzishwa kwake, mashirika yetu ya umma yanawajibika kuhakikisha yanatoa huduma bora kwa jamii na kuendelea kuwa na ushindani wa kibiashara. Kwa ajili hiyo, ongezeko la mapato katika taasisi na mashirika yetu linapaswa liende sambamba na ubora wa huduma zinazotolewa kwa umma. Taarifa ya PricewaterhouseCoopers ambayo inajulikana kama State-Owned Enterprises Catalyst for Public Value Creation ya mwaka huu 2025 ukurasa wa 22 inasema ifuatavyo, na naomba kunukuu: mashirika ya umma yanapaswa kufuata shabaha za kuanzishwa kwake huku yakizingatia malengo ya kiuchumi, kijamii na malengo mengine. Mashirika ya umma yanahitaji kutafuta njia ya kubaki kuwa endelevu kifedha na inapofaa yenye ushindani wa kibiashara huku yakiendelea kunufaisha raia na jamii. Kwa lugha ya kigeni, state-owned enterprises have to walk a fine line when balancing economic, social and other objectives. They need to find a way to remain financially sustainable and, where appropriate, commercially competitive while creating value for citizens and society. Mwisho wa kunukuu. Ndugu washiriki wa mkutano huu, Zama hizi za utandawazi zinayataka mashirika ya umma, taasisi na wakala wa serikali kuendelea kutoa huduma mbalimbali hata nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa mantiki hiyo, ninyi wenye viti wa bodi na watendaji wakuu wa mashirika ya umma mnatakiwa kuhakikisha mnatoa uongozi na mwelekeo wa mashirika yetu ili yaweze kutimiza wajibu wake kwa wananchi ambao ndio wanahisa wake wakubwa. Kwa ajili hiyo, kauli mbiu ya kikao cha leo inayosema kujenga ushirikiano endelevu katika mazingira ya ushindani wa kimataifa, wajibu wa mashirika ya umma, inatoa fursa kwenu kutafakari njia za kujenga ushirikiano endelevu katika mazingira ya ushindani wa kimataifa ili kuyawezesha mashirika yetu kuhimili ushindani uliopo na kuendelea kutoa huduma. Hivyo ni muhimu kujenga ushirikiano ili kuvutia uwekezaji, kukuza biashara na kuongeza nafasi za ajira kwa wananchi. Kwa njia hiyo tutaweza kujenga uaminifu, kushirikishana maarifa na kuunganisha nguvu ili kufanikisha maendeleo ya pamoja. Na katika muktadha huo, taasisi na mashirika ya umma hayana budi kwanza kuwa daraja baina ya taifa letu na dunia ili kuhakikisha Tanzania inatambulika kimataifa kama nchi yenye mazingira bora ya biashara na uwekezaji, ikiwa ni pamoja na kuchangamkia fursa za uwekezaji nje ya mipaka yetu. Lakini pili ni kuimarisha ubora wa huduma ili wawekezaji na wadau wa kimataifa wapate huduma zenye viwango vinavyolingana au kuzidi viwango vya kimataifa. Katika mazingira haya ya ushindani, ikiwa hatutazalisha bidhaa na huduma zenye viwango vya kimataifa, basi tutabaki kuwa soko la bidhaa kutoka nje. Hivyo ni muhimu sana kuendelea kujipanga vizuri kama taasisi na mashirika ya umma sambamba na sekta binafsi ili taifa letu linufaike ipasavyo. Na jambo la tatu ni muhimu kuwa wabunifu na kuendana na kasi ya mabadiliko. Ndugu washiriki wa mkutano huu, pamoja na malengo mazuri ya kikao hiki, ninaomba mniruhusu niseme mambo machache ambayo pengine muangalie, nadhani yanafaa kuzingatiwa. Jambo la kwanza ni kudhibiti upotevu na ubadhirifu wa rasilimali za umma. Ili mashirika ya umma yaweze kujenga mazingira ya ushindani, ni lazima kulinda rasilimali zilizopo ambazo ni nyenzo muhimu katika kufikia azma hiyo. Pamoja na kuanzishwa kwa mifumo ya kukusanyia mapato kama GEPG, Tausi na kadhalika, na kusajili mashine za kukusanyia mapato kama POS, bado kuna upotevu mkubwa wa fedha za serikali kama ripoti ya CAG za kila mwaka zinavyoonyesha. Kwa ajili hiyo, ninahimiza taasisi na mashirika yote ya umma kuimarisha usimamizi wa matumizi ya fedha, kudhibiti manunuzi na kuimarisha usimamizi wa mikataba pamoja na kusimamia vema rasilimali watu. Jambo la pili ni kuhusu kuimarisha ushirikiano baina ya mashirika yetu na taasisi au mashirika ya kimataifa. Ni muhimu kujenga ushirikiano wa kitaasisi kati ya mashirika yetu na yale ya kimataifa ili kunufaika na masoko, teknolojia, tafiti na hata utamaduni wa kufanya kazi. Kwa hiyo, kwa mfano, TANESCO na REA wanaweza kabisa kushirikiana na makampuni ya kimataifa Katika uzalishaji na usambazaji wa nishati safi na nafuu. Lakini kadhalika, shirika letu la reli lina fursa ya kushirikiana na makampuni kama yale ya kutoka Korea Kusini au China katika usafirishaji wa mizigo na abiria ili kuifanya Tanzania yetu kuwa lango na kitovu cha biashara Afrika Mashariki, Kati na Kusini, na pia Mashariki ya Kati na hata Mashariki ya Mbali. Ushirikiano wa kimkakati na endelevu ni uwekezaji wa muda mrefu ambao unahitaji uaminifu, uvumilivu na mshikamano. Jambo la tatu ni kuhusu weledi na kukuza utafiti, research and development. Ili kufikia malengo, tunahitaji kuongeza bidii na weledi katika kazi. Na hii inajumuisha ubunifu na ustadi katika uzalishaji na utoaji wa huduma mbalimbali. Hali kadhalika, utafiti ni muhimu katika maendeleo ya taasisi na mashirika na nchi yetu kwa ujumla, kutokana na mchango wake katika kukuza uchumi na kuinua kiwango cha ubora wa maisha kupitia uvumbuzi na teknolojia mpya, kukuza uzalishaji, ubora wa huduma na utendaji kazi kwa ujumla. Rai yangu kwenu wenye viti wa bodi na watendaji wakuu wa mashirika ni kusimamia weledi katika kazi na kuimarisha swala la utafiti kwa maendeleo ya nchi yetu. Jambo la nne amelisema kidogo waziri mwenye dhamana, na ni kuhusu utekelezaji wa dira ya 2050. Wote tunafahamu dira ya 2050 inatoa mwelekeo wa uchumi wetu kwa miaka 25 ijayo. Na kupitia dira hii tunatarajia kuwa itakapofika mwaka 2050 Tanzania iwe na uchumi wa kipato cha kati cha juu wenye thamani ya takriban dola trilioni 1 za Kimarekani. Sasa ili kufikia maono hayo, uchumi wetu unapaswa kukua kwa wastani wa 10% kwa mwaka katika kipindi hicho cha miaka 25. Sasa kwa kuzingatia uimara na uhimilivu wa uchumi wetu ambao kasi ya ukuaji wa wastani ni umekuwa 6.2% katika kipindi cha miongo miwili iliyopita, tunaweza kabisa kufikia lengo hilo, lakini lazima kufanya jitihada kubwa zaidi. Hivyo ni muhimu kikao kazi hiki kitambue kuwa ili malengo haya ya dira yatimie, taasisi na mashirika ya umma kwa kushirikiana na sekta binafsi yamebeba dhamana kubwa. Na natumaini mtatumia fursa ya kikao kazi hiki kuweka mikakati ya namna mtakavyochangia kwa kiwango kikubwa kufikia lengo kuu la dira ya 2050 ya kuwa nchi yenye uchumi wa kipato cha kati cha juu itakapofika mwaka 2050. Jambo la tano, ninapenda kurejea maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa waziri mwenye dhamana kukamilisha mchakato wa kutunga sheria ya uwekezaji wa umma aliyoyatoa wakati wa hafla ya kupokea gawio mwezi Juni 2025. Aidha, napenda kurejea pia maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa msajili wa hazina kufanya mapitio ya utendaji wa taasisi na mashirika mbalimbali ya umma. Na kwa hapa ninakupongeza sana msajili wa hazina kwa dhati kabisa. Dashboard hii ya kufuatilia utendaji na maendeleo PIMS ni nyenzo muhimu sana.
Ninawaomba sana washiriki wa mkutano huu muielewe vizuri, muizingatie. Nilikuwa nanong'ona na msajili wa hazina pale. Matamanio yangu ni kuona mfumo kama huu unatumika kwa serikali nzima. Hapa ndio tutakwenda, tutakimbiza nchi yetu haraka. Ninafahamu kuwa ofisi ya msajili wa hazina, na ametueleza bahati nzuri, mnaendelea na mapitio hayo. Mmefanya pia kutoa uhuru wa kujiendesha kwa taasisi za biashara na za kimkakati. Lakini sambamba na hilo, ninafahamu kuwa kazi ya kuunganisha na kufuta baadhi ya taasisi ambazo aidha majukumu yake yamepitwa na wakati au yanafanana, nayo inaendelea. Na wito wangu kwenu ni kwamba kazi hii ikamilishwe haraka, zile hatua ambazo bado hazijakamilika mzimalize. Jambo la sita ni kuhusu kupunguza utegemezi wa serikali. Napenda kukazia tena maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais kwamba taasisi na mashirika ya umma yaweke mikakati madhubuti ya kupunguza utegemezi kwa serikali na pia kuweza kuchangia ipasavyo kwenye mfuko mkuu wa serikali itakapofika mwishoni mwa mwaka huu wa fedha. Na hapa napenda kuyapongeza mashirika ambayo tumeambiwa TANESCO, STAMICO na TPDC ambayo yalikuwa yanalipiwa mishahara na serikali jumla ya shilingi bilioni 19.2 kwa mwaka, na sasa yanajitegemea na yamepunguza mzigo kwa serikali. Tuwapigie tena makofi. Ninayataka mashirika mengine yafuate mfano huu kama Mheshimiwa Rais alivyokwisha kuelekeza. Lakini vile vile napenda kuwakumbusha shirika letu la reli na ofisi ya msajili wa hazina kuhusu maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa wakati wa akizindua safari ya treni ya SGR pale Dodoma tarehe 1 Agosti 2024, ambapo aliitaka shirika la reli kuzingatia ufanisi na kuhakikisha mapato ya shirika hilo hayamezwi na gharama za uendeshaji wa reli ya kati ambayo imekuwa haifanyi vizuri kwa muda mrefu sasa. Sasa ni vema nisisitize hapa kuwa maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais yanazihusu pia taasisi na mashirika mengine ya umma. Ndugu washiriki, kabla sijahitimisha, ninapenda kwa kweli kutoa tena pongezi za dhati kwanza kwa mashirika ambayo yamebainika kufanya vizuri na kwa vigezo vipana ambavyo msajili wa hazina amevieleza. Tunawapongeza kwa dhati, lakini sasa hii iwe ni kengele kwa mashirika mengine yoyote na yenyewe yashike hiyo njia ya kufanya vizuri. Nimekwisha kupongeza mafanikio makubwa ambayo tumeyaona hivi sasa baada ya reforms ambazo ofisi ya msajili wa hazina imeongoza. Kwa hiyo pongezi tena kwa mafanikio hayo, lakini msibweteke. Msibweteke. Hali ya dunia imebadilika sana. Miaka ile tulikuwa tunategemea mikopo na misaada, haipo. Kwa hiyo lazima tukaze mwendo, tuongeze nguvu kuimarisha ufanisi katika mashirika yetu ya umma, lakini pia wakala wa serikali wote kwa pamoja. Hapo ndio tutashinda kwa urahisi.
Msajili wa hazina ulisema mmejikita zaidi kwenye zile R2 za reforms na rebuilding. Ningewashauri muongeze na resilience. Lazima tuhakikishe kwamba mashirika yetu kweli ni imara. Yakikutana na upepo mkali, basi yatahimili mazingira ambayo ni magumu. Kwa hiyo mwishoni sasa, napoelekea kumaliza, napenda tena kuipongeza Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji pamoja na Ofisi ya Msajili wa Hazina kwa kuratibu kikao kazi hiki muhimu sana ambacho kinalenga kuimarisha usimamizi na kuleta mageuzi katika taasisi na mashirika ya umma. Hivyo ninawaelekeza kuwasilisha mara moja maazimio ya kikao kazi hiki kwa Mheshimiwa Rais kwa taarifa na maelekezo zaidi ya utekelezaji. Lakini pia nawashukuru wadau na wafadhili wote waliofanikisha maandalizi ya kufanyika kwa kikao kazi hiki wakiongozwa na benki ya TCB. Lakini pia kama ambavyo wote tunafahamu na imeelezwa hapa, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu ambapo tayari Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imekwisha kutangaza ratiba ya matukio muhimu ya uchaguzi ikiwemo uteuzi wa wagombea ambapo Chama cha Mapinduzi kilikamilisha hiyo kazi jana. Sasa tunaelekea kwenye kampeni za uchaguzi na upigaji kura. Sasa kupitia kikao hiki napenda kuwahimiza nyote kushiriki katika hatua zote za zoezi hili muhimu la kidemokrasia. Tunajiandikisha lakini hatuendi kupiga kura. Niwaombe sana viongozi, tukawe sisi wenyewe ni mfano. Twende tukapige kura na tuwaongoze walio chini yetu, majirani zetu wote, siku ya kupiga kura tarehe 29 Oktoba, twende tukapige kura. Na ninaomba nihitimishe hotuba yangu kwa kuwatakia kikao kazi chema ambacho ninaamini kitasaidia kuleta tija katika utendaji wa taasisi na mashirika ya umma, lakini pia taifa letu kwa ujumla. Na labda la mwisho kabisa, kuna rafiki zangu hapa wamekuja kuimba hapa, kwaya yetu ya Chuo cha Utumishi wa Umma. Huko nyuma katika hafla mojawapo nilimtaka Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora aongoze harambee ya kuchangia kwaya hii ambayo imekuwa inatumika vizuri sana kueleza ajenda na mafanikio ya serikali, lakini pia kuhimiza wananchi kwenye mambo ya msingi ya kipaumbele katika taifa letu. Sasa nimeambiwa hapa kwamba taasisi nyingi za umma hazikushiriki kwenye harambee ambayo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri aliitisha kuchangia hii kwaya, na hata walioahidi bado hawajatimiza ahadi zao. Kwa naomba nitumie nafasi hii kuwakumbusha wakuu wa taasisi, jamani, muichangie kwaya hii, imekuwa inafanya mambo makubwa. Mambo yakikaa vizuri, ameninong'oneza pale, walikuwa naomba hata kagari lakini pia vifaa kwa ajili ya kuweza kufanya kazi hii njema ya kuelimisha jamii yetu. Kwa hiyo nilipenda pia nitumie nafasi hii basi kwa ajili ya kutoa tena rai hiyo ya kuisaidia kwaya yetu hii. Basi mwisho kabisa, kuna mtu hapa alidokeza kwamba wanafikiria fikiria namna ya kuniaga. Mimi bado nipo.
Sitakuja kama makamu wa rais, lakini nina hakika tutakutana katika mazingira mengine tofauti. Kwa hiyo ninapenda niwashukuru kwa moyo katika nyadhifa zote ambazo nimetumika serikalini. Ninyi viongozi wakuu wa mashirika, taasisi, wakala wa serikali na viongozi wengine, mmenipa ushirikiano wa hali ya juu sana, ninawashukuru. Na muendelee hivyo kwa ajili ya kulitumikia taifa letu la mama Tanzania. Ndio wito wangu tu huu. Yeyote atakayekuwepo, viongozi wote wakuu wanawategemea nyinyi katika kuendeleza mama Tanzania. Kwa nawashukuru kwa hicho mnachofikiria kuniaga nacho, lakini niwahakikishie kwamba nitaendelea kuwepo. Sasa baada ya kusema hayo, kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ninayo heshima kutamka kuwa kikao kazi cha tatu cha wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi, mashirika ya umma na wakala wa serikali kimefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana kwa Makamu wa Rais. Tunakushukuru sana kwa hotuba, na sasa basi umefika ule wakati wa kutoa zawadi na tuzo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapo mbele nitaomba Mheshimiwa Kitila Mkumbo atajiunga nao, alafu nitamwomba msajili wa hazina haje hapa, lakini vile vile nitakuomba Waziri wa Nchi Utumishi, Mheshimiwa Simbachawene, na wewe ujiunge na makamu